Nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Africa SADC kwa pamoja zimeridhia kuhusu usafiri wa bidhaa muhimu kama chakula, dawa, vifaa tiba pamoja na huduma kwa nchi wanachama katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona, lengo likiwa kuhakikisha wananchi wake wanaendelea kupata huduma muhimu katika kipindi hiki. Juliet Robert na taarifa zaidi.
Makubaliano hayo yamekuja baada ya mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri wa nchi 16 za SADC uliofanyika Aprili 6 jijini Dar es Salaam kwa njia ya video baada ya kupokea mapendekezo ya mwongozo wa kamati ya wataalam iliyoundwa kufuatilia mlipuko wa virusi vya Corona katika nchi za SADC.
Kwa nchi ambazo Kiingereza zinaitwa landlocked, yani ni nchi ambazo hazina bandari. Nchi zenye bandari ni Tanzania, Msumbiji, Afrika Kusini, Namibia na Angola. Lakini nchi ya Zambia, nchi ya Malawi, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Lesotho, nchi ya Botswana, nchi ya Swaziland hazina bandari. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa sisi wale wenye bandari kuona ni jinsi gani tutaendelea kuruhusu bidhaa muhimu na huduma muhimu ziende kwenye nchi hizo au zipite kwetu kwenda nje, lakini bila kujiweka katika hatari ya kupata maambukizi haya.
Pamoja na hayo, makubaliano haya yanazuia usafirishaji usio wa lazima wa abiria kupitia mipakani pamoja na kuratibu sera, kanuni na hatua za kitaifa za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya Corona, ikiwemo usambazaji wa dawa katika nchi wanachama kupitia Bohari Kuu ya Dawa MSD.
MSD ambayo inafanya bulk procurement, yani manunuzi makubwa ya dawa kusambaza katika nchi za SADC, iendelee kufanya hivyo. Kwa sababu kama mnavyofahamu kuna baadhi ya nchi sasa kwa sababu ya hili janga la COVID zimezuia au zimepunguza ruhusa ya kusafirisha dawa nje ya nchi zao. Kwa hiyo jana tumekubaliana kwamba SADC iongee na hizo nchi ili kuiwezesha MSD kuendelea kupata hizo dawa na kuzisambaza.
Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya Corona katika ukanda wa nchi za SADC ambao unahusisha nchi 16 zikiwemo Angola, Botswana, Malawi, Mauritius, Msumbiji, Namibia, Jamhuri ya Visiwa vya Shelisheli, DRC, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini na Tanzania ni zaidi ya 2100, huku vifo mpaka sasa vikiwa ni 38. Kutoka Dar es Salaam, Juliet Robert,